Hii ni sehemu ya 9 msikilizaji, msimu wa pili, simulizi Kipofu Mpiga Gitaa. Tulipokuwa katika sehemu iliyopita ni pale ambapo bibie Maimartha alikuwa amemtelekeza bibie Catherine alipokuwa amemuita kwamba alikuwa na maongezi ya kikazi, lakini mwisho wa siku akamwambia anaenda msalani, lakini akawa amekusanya kila kitu na akawa ameondoka. Baadaye Catherine akawa amemuona mtu akiwa anakuja pale ambapo alikuwa anamfahamu, ndipo mwishoni akauliza yu. Alijikuta akiongea hivyo Catherine huku akiwa kidole chake kikiwa kimemsonta yule mtu. Alikuwa ni nani? Ngoja tujue itakavyokuwa msikilizaji. Ungana nami kwenye sehemu ya 9, tulikuwa tunaelekea sehemu ya 10, lakini sio mwisho wa simulizi. Director wenu ni kwenye mama Mike, Simulizi Mix ndo andaji, YouTube channel Simulizi Mix, Android application SMX App. Ambapo kuna unapata simulizi na nyingine nyingi mpya zinapatikana huko bila kusubiri. Twende pamoja kujua nini kilijili katika mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli iitwayo Kipofu Mpiga Gitaa. Yes me. Vipi, waamini kama ni mimi? Yule mtu aliongea kwa anachukua siti na kuketi. Sitaki kuamini. Kadha kama ameongea. Chukulia kawaida. Nimekutafuta sana ujue. Sure nimekutafuta mno. Nimefurahi kukuona. Huyu mtu aliongea, kuna uwezekano wawili hao walikuwa wakifahamiana. Eti bado unanisakama tu mpaka leo, si ndio? Vile ulivyonifanyia uliona haitoshi, ukaendelea kunitafuta tu ili uendelee kunikosesha amani, sio? Kwa maneno haya tu kuna uwezekano mkubwa kwamba huyu mtu alikuwa hana maelewano mazuri na bibi Catherine. Kuna zogo fulani ambalo lilikuwa lipo kati yao. Mtu akatoa tabasamu fulani hivi ambalo halikuwa na tafsiri maalum kabla ya kujikozesha kiaina. Baada hapo akamtizama Catherine kwa umakini, kisha akawa amenyanyua kinywa chake na kumwambia binti huyo kwamba alikuwa ameacha siku nyingi mno kumfuatilia kwa sababu ya kumfanyia ubaya. Ila alimfuata kwa wema tu, wala hata hakuwa na nia mbaya kwake. Una shida gani kwangu? Kwa kupaniki Catherine akawa ameongea kwa akiwa anafanya kutizama simu yake kuangalia muda, maana asaligundua kwamba Mai alikuwa amekwisha tumia dakika nyingi na bado hakuwa amerejea. Calm down, sina ubaya nawe kwa sasa hivi Kathy. Relax, mimi kukutafuta wewe ni kwa sababu ya upendo tu. Bado ni yangu ni ile ile. Nakuhitaji Catherine, nakuhitaji wewe wangu. Hebu ufanye moyo wako unifikirie japo na mimi. Nateseka mno kwa ajili yako. Please, please, naomba unikubali. Mtu aliongea, Bernard. Hivi nataka nikukatae vipi ili unielewe? Mimi nishakataa kukupenda. Moyo wangu hauna hisia juu yako, uko na hisia za mtu mwingine kabisa tu. So kama ambavyo nilishawahi kukuambia, hakuna kitakachobadilika. Sikupendi Bernard. Naomba uniache na maisha yangu. Catherine alikuwa ameongea akiwa amemaanisha kile alichokuwa anakiongea. Alishamkataa Bernard tangu enzi hizo, sidhani kabisa kama ni yake ingeweza kubadilika. Catherine amegazibika, alitoa simu yake na kuipiga namba ya Mai ili amuulize mbona mpaka muda huo alikuwa hajarudi. Simu ya Mai hata baada ya Catherine kuipiga ilisikia ikiita tu pasina kupokelewa kwa karibu mara mbili alizokuwa amejaribu kupiga. Huyo hawezi kupokelea simu wala hawezi kurudi. Bernard alikuwa ameongea hivyo na Cathy kuzilisha wazi kabisa kwamba kule kupiga piga simu alikokuwa akihangaika Catherine kumtafuta Mai, yeye Bernard alijua kuwa mhusika aliyekuwa amepigiwa wala hata singeweza kupokea. Kauli ya Ben kamshtua sana Catherine, maana ilionyesha kwamba kuna jambo kijana huyo alikuwa akilijua. Usitaki kuniambia kwamba wewe na Mai mmenichezea mchezo? Kwa haraka Cathy akawa ameshtukia mchezo. Kitendo cha Beni kumwambia kwamba sihangaike kumpiga piga tu simu maana mhusika asingeweza kupokea kilidhihirisha kwamba issue ya Mai kuaga kuelekea msalani yeye alikuwa akijua vilivyo. Calm down Cathy, huu sio mchezo. Ila imenibidi tu nitumie ujanja ujanja tu niweze kukutana na wewe. Bernard kwa sababu alikuwa ameshakutana na Catherine, ilimbidi tu amuelezee ukweli juu ya kile alichokuwa amekifanya na dada yake Maimartha kuanzia siku ya kwanza ambayo alikuwa amemwagiza kumfuatilia. Kumbuka siku ile ambayo Bernard alikuwa amemgea Mai namba ya Cathy, huo ndio mwanzo wa Cathy kufuatiliwa kwa ukaribu na Mai. Beni hakufupisha maelezo yake bali alirefusha kuhadithia kila kitu juu ya yeye kuweza kutafuta mbinu ya kuweza kukutanishwa na Catherine Marco mpaka anamaliza kuhadithia Catherine hakuamini kabisa. Kumbe kule kwa Mai kujifanya kwamba alikuwa anahitaji huduma hakukuwa na ukweli wote, ilikuwa ni moja kati ya mbinu za kumsogeza Catherine kwa Beni. Kwa hiyo Mai dadako? Cathy kama amehoji tena, ni kama alikuwa haamini kama alichokuwa anajuzwa kwamba Mai kwa Beni alikuwa ni dada yake. Beni bana akatikisa tu kichwa kukubali kwamba ni kweli Mai alikuwa ni dada yake. Kwa hasira alizokuwa nazo Cathy baada ya kutambua kwamba alikuwa ametengenezewa trick ya kuweza kukutanishwa na Bernard, alijikuta akinywa glasi ya juisi ambayo ilikuwa imebakia na kumwagia Beni usoni, huku akiambatanisha na kitendo hicho na kauli za maonyo kwa Beni kwamba ujinga huo hautakiwi kufanywa tena, kwani tayari alikuwa amekwisha mkataa, hilo lisingelibadilika. Mai baada ya kuondoka pale alipomwacha Cathy, kwa Mai alikuwa akienda msalani, alielekea moja kwa moja kwa Daniel. Kwa bahati mbaya hakumkuta. Taarifa alizopewa ni kwamba siku hiyo Daniel alikuwa amekwenda Mnazi Mmoja kuwasalimia wazazi wake na angerejea jioni sana ama usiku kabisa.
Mwanadada huyo hakujisikia vizuri, maana alitamani amkute Daniel ili amchomee Kathe mpila kwa kumweleza juu ya binti huyo kuwa na mwanaume mwingine tofauti na yeye Dani. Mai kwa uelewa wake alijua kwamba huenda Daniel yuko na Feti, alafu mchepuko wake ni Kathe, kumbe sivyo. Kathe alikuwa katika mawindo tu ya kumuinda mshikaji, wala hata bado hakuwa na mahusiano yote na yeye. Kwenda kumchomea pila Mai alihisi kama vile ndo ingelikuwa ni njia rahisi ya kumfanya Dani aachane kabisa na Kathe, kwani angeona kwamba mwanadada huyo hakuwa ametulia. Yaani Mai bana, baada ya kumkosa Daniel hakujua afanye nini ili kuweza kumfanya Daniel atambue kwamba Kathe alikuwa ni msichana asiyekuwa mwaminifu. Kwa uharaka zaidi kuna kitu ambacho alikifikiria chap chap, akachukua simu yake na kupiga simu. Minja, nenda Fazo Restaurant kampige picha msichana aliyekaa na kaka Bernard. Hakikisha kwamba unaichukua pozi nzuri sana za mahaba. Usisahau Blaza Beni naye pia anapaswa kuonekana vizuri kabisa. Mai alikuwa ametoa maelekezo kwa huyo mtu aliyekuwa amemtaja kwa jina la Minja. Kivyote Minja alikuwa ni kijana ambaye alikuwa amejihusisha na upigaji wa picha. Hivyo alipewa maelekezo ya kuifanya ile kazi ikafanywa kwa ubora zaidi. Minja kama Minja akamuondoa Mai wasiwasi kwa kumwambia kwamba ubora wa kazi yake ulikuwa ukitambulika, wala kwake haikuwa kitu cha mteja kuweza kumsisitizia. Ufanyaji kazi mzuri kwake ilikuwa ndio tabia yake. Poa, nifanyie faster, kaka yuko na demo mmoja pale. Fanya kanichukulie picha kalikali za kijanja na mchongo nazo. Maimartha alimalizia maongezi yake na Minja kabla ya kukata simu yake na kuondoka zake. Upande mwingine wa simulizi, mzee uliacha songo mbingo sio la kawaida. Naomi ni kila day yuko maskani na kuulizia ese. Dogo anakuelewa kichi, sijui kama atakuja kusawa ese. Hii ilikuwa ni moja kati ya kauli alikuwa ameongea Robin nduguye Daniel, ambaye yeye alibakia Mnazi Mmoja baada ya wao kujadili kwamba Daniel alipaswa kwenda katika ofisi mpya na yeye Robi akabaki kunako ofisi yao ya zamani. Hivyo muda huu Daniel alikuwa akigewa umbea wa demu wake Naomi, ambaye kwa madai ya Robi kila mara alikuwa akifika nyumbani kwao kwa mzee Abduli kumuulizia. Da, Naomi kinganizi kweli yani. Yaani muda wote niliokuwa nimehama hapa bado tunanifuatiliaga tu. Aisee bala. Kwa nini sasa umwambie kwamba niko na mwanamke mwingine sasa hivi? Anishamwambia, lakini manzi ni mgumu kinoma yani. Ananiambiaje ujue? Hata kama utakuwa na mademu 100 bado hata kuacha. Yaani kukuacha labda dunia iishe, ianze na mwanzo. Basi huyu Robi bwana kwa umbea alikuwa jambo. Alimgea Dani ukuda wote ambao Naomi alikuwa akiusemaga. Karibu kila kitu alikisema isipokuwa kukumbuka kusema siku ambayo Naomi alikuwa amemganda Fatuma kwa kumwambia kwamba alikuwa anataka peleke kwa Daniel. Alafu Feti akamzingua. Ukweli habari za Naomi kwa Daniel zilikuwa za kawaida sana, wala hata zikumfanya apagawe. Yeye alishaamua kumwacha binti huyo, basi ilikuwa ndo hivyo. Hakutaka tena kumuongelea ama hata kujua zaidi kuhusu habari zake. Lakini blaza, uliwahi kuniambia kwamba umepata toto mwingine na unataka kumuoa. Mbona kimya sasa au ulikuwa unazingua? Robi katika maongezi na Dani akawa amekumbusha juu ya ile issue ya Daniel kwa kumjuza juu ya yeye kupata mchumba. Kwa maelezo ya Robi, tangu siku hiyo Daniel hakuwahi kabisa na kuzungumzia issue ya namna hiyo. Na ndio maana leo alikuwa amekumbushia ili apewe maelekezo ya uhakika atambue juu je, swala la Daniel aliwahi kuliongelea lilikuwa ni la kweli au la. Hata sijakuzuga, sema issue yenyewe bado nimeisimamisha kidogo, kuna ratiba yangu fulani hivi naimalizia. Hiyo ratiba ikiisha naweka wazi kila kitu. Daniel kama amemtolea maelezo Robi juu alichokuwa amekiuliza. Da, sema mbona kitambo kaka? Ratiba gani ambayo haiishi tu siku zote hizi mzee? Hakuna mchongo na ufuatilia Robi. Ukikamilika nitakwambia, ila kwa sasa hivi kwa mpole tu. Anyway, Kinondoni usharuka na wangapi? Maanake kwa jinsi ulivyo bro, mademu watakuwa wanajigonga kichizi yani. Hapo Daniel hakutia neno zaidi, alishia kucheka tu. Alishamzoea Robi kwamba alikuwa ni mtu wa kupenda sana vimwana, na hata kama wangekaa naye wakizungumza kwa kutwa nzima, basi 85% ya mambo yote ambayo angeweza kuyaongea basi yangeongelewa wanawake tu. Mara nyingi alikuwa akipuuza maswali na mada za kijinga kutoka kwa Robi, na ndivyo alikuwa anafanya hata sasa hivi. Swali la mwisho la Robi likujibiwa zaidi likaishia hewani. Leo Daniel alikuwa amekuja Mnazi Mmoja kusalimia familia yake. Maana sasa kama ameshatimiza wiki kama 7 hivi. Hakuwa amefika nyumbani kuja kwa sabai. Nyumbani kwa Bwana Abdul, Daniel alikuwa anajulikana kwa staili mbili tofauti. Kwanza alifahamika kama mmoja kati ya wanafamilia, kisha hapo hapo akawa anafahamika kama vile mkwe. Mahusiano yake na bibi Fatuma, baba na mama yake mwanadada huyo, alikushajua tayari. Lakini ni wao tu wawili ndio ambao walikuwa wanatambua juu ya swala hilo. Hakuthubutu kuongea chochote kile nje. Uzuri kila ambapo Daniel alikuwa akifika nyumbani kwao kupiga soga, Bi Sabrina Alikuwa akitoka pale nyumbani na kumwacha Daniel akiwa yuko na Feti wakipiga stori zao. Upande wa Marco John, kichwa kilimuuma kwa mawazo. Kuanguka kwa kundi alilokuwa kilitegemea kuifanya kazi yake kulimfanya asiwe na raha kabisa. Kila wakati aliishia kujigidia tu ugimbwe kunako glasi na kujinywea zake tu wakati hasira zilipokuwa zikimzidia alikuwa akivunja baadhi ya vitu vyake. Mchongo wake ulionekanika unaelekea kusikotakiwa. Yeye kama yeye alikuwa anahisi anaelekea kuzikosa pesa nyingi mno ambazo zilibakia kiduchu tu zimfikie mikononi kwake. Subiri, nitakupoteza tu mwanaharamu wewe, Marco alijiongelesha huku sura yake ikiwa imetengeneza makunyanzi ya kutosha. Hakika alikuwa na hasira kaa kobla aliyekanyagwa mkiani. Alirudi akiwa ni mwenye hasira sana. Hakufikiria kama siku yake ingeharibiwa kiasi hicho. Furaha aliyokuwa nayo tangu asubuhi alipoamka kwa sasa hakuwa nayo. Koo lake lilikuwa limemjaa ghadhabu zisizokuwa na kipimo. Hakujua afanye nini kujirejesha katika hali yake ya kawaida, maana sio kwa hasira aliyokuwa nayo rohoni. Kitendo cha Mai kujifanya kumuita kwa ajili ya kuweza kufanya naye dili la kikazi, kisha papo hapo kufanyiwa mchezo, kukutanishwa na Bernard, kilimkera kuliko kawaida. Katu hakufikiria kama Mai angeweza kumfanyia ushenzi wa aina hii hata siku moja. Mai, yani nisionane na wewe utanitambua. Catherine alijiongelesha mbele ya kioo cha dressing table yake, mikono yake ikiwa na mafuta, akifanya kujipakaza mwilini mwake baada ya kutoka kukoga mara tu alipokuwa amerudi kutoka kule kwenye mchongo bandia. Alikuwa ameitiwa na Maimartha kwa ajili ya Bernard. Wewe ndio kuniguza mimi mjinga? Nadhani hujui kama ni mtoto wa mjini. Nitakachokufanya Mai, hutokaa kuamini. Subiri nitakuonesha. Bado Catherine alikuwa anajiongelesha nafsi yake tu, huku sasa akiwa anamalizia malizia tu kujipakaza mafuta kichwani. Alikuwa akiwaza ni namna gani atakavyokuwa amemfanyia Mai baada ya msichana huyo kumchezesha kamchezo ka kijinga. Hakika kuhusu Maimartha, Cathy aliwaza kumfanyizia vilivyo. Kile alichokifanya kilimkera kweli kweli. Naam, baada ya kujiweka vyema kwa kujipakaza mafuta katika maungo yake, akajilaza kidogo kitandani kwake, akafikiri ile na lile, akachambua hiki na kile, kisha akawa amepima na kukitazama kwa mapana kabla ya kuweza kupitisha moja kwa moja juu ya vile alivyokuwa amewaza na kuamua. Kwa muda aliwaza, lakini baadaye alikuja kushtuka na kukumbuka kwamba hakuwa amewasiliana na Daniel wake tangu asubuhi. Hivyo akanyanyua na kuifuata simu yake juu ya dressing table yake, kisha akawa ameisaka namba ya Daniel na kuipiga. Simu ilipokelewa, wakazungumza kwa muda kabla Kathy kutoa kauli ya kudhihirisha kumisi vilivyo ndani. Dasi, nikiwa mbali na wewe waga nakukumbuka sana. Yaani sijui ni kwa nini hili limetokea kwako yani. Vile ninavyokuwa nakumisi haifiki hata ninavyokuwa nawamisi wazazi wangu. Kathy aliongea kwa hisia. Ni kweli alikuwa akimkumbuka zaidi Daniel kuliko hata ambavyo alikuwa akiwakumbuka mama na babake. Hii sio ajabu, kwani upendo kati ya wazazi na mapenzi hutofautiana. Hivyo Kathy alikuwa yuko sahihi kabisa kumwambia jamaa yetu kwamba alikuwa akimisi Daniel. Basi bana, ukweli kwa sasa alikwisha tambua hisia za Kathy juu yake wazi bila kificho. Alishafahamu kuwa Catherine alikuwa akimhitaji kimapenzi. Mbwembwe zote alizokuwa akizifanya hakuwa na lolote zaidi tu ya kutawaliwa na hisia za kimapenzi juu yake. Na kwa sababu Daniel alikuwa akitaka kumtumia Catherine katika mpango wake, basi ilimbidi awe anakwenda sambamba na vile ambavyo alikuwa akipenda Catherine. Siku zote Kathy alikuwa akipenda sana kubembelezwa, japo sio kimahaba, yani ni ile kumbembeleza tu kwa kawaida. Pia huyu Kathy alikuwa akipendelea mno kumsikia Daniel akizungumza kwa sauti fulani hivi amazing, sauti ambayo kwake yeye ilikuwa ikimaliza mazima. Achilia mbali vicheko na baadhi ya vituko vidogo vidogo alivyokuwa navyo Daniel. Kiufupi, kwa karibu kila ambacho Daniel alikuwa kikifanya kwa Catherine alikuwa anafurahia tu. Siku zote alipendezwa na jumla ya vitu vyote kutoka kwa Daniel ama Dastan. Kwa nini unanikumbuka zaidi mimi Catherine? Huoni kama unakosea? Maana achilia mbali wazazi wako, mpenzi wako pia ni muhimu kuweza kumkumbuka. Iweje unanikumbuka mie badala yake? Daniel kama ameuliza swali tata sana ambalo lilikuwa na mitego fulani. Basi hata sijui nikwambieje ili unielewe. Ila kiufupi mie sina bwana, lakini ninaye mwanaume ninayempenda. Kivipi? Yaani umesema kwamba huna bwana alafu hapo unaniambia kwamba eti yupo mwanaume unayempenda. Sasa mimi nikuelewaje? Hapo Catherine akafafanua kiundani, akaelezea juu ya vile kauli yake ilikuwa inamaanisha. Lakini tu hakuonyesha moja kwa moja ya kwa kumuelezea Dani juu ya kumzimikia. Catherine alishia kuongea tu kuwa kuna bwana alikuwa akimpenda, ila tu alikuwa akiogopa kumwambia.
Kama nilivyokwisha kuambia kwamba Daniel kashatambua juu ya Kathy kumpenda. Baada ya maelezo hayo ya Kathy, kuna kitu Daniel alikuwa amekiongea kama utani, japo ujumbe kamili ulikuwa umemfikia mlengwa. Kitu alichokisema Daniel kwa Kathy ni kumwambia msichana huyo awe muwazi tu kwa huyo mwanaume. Hata kama mwanaume mwenyewe angelikuwa ni Daniel, basi Kathy alikuwa anapaswa kuongea tu, maana mapenzi ni mapenzi. Haijalishi mwanamke kampenda mwanaume ama mwanaume kampenda mwanamke. Daniel hakuwa mpumbavu eti. Hakuwa mpumbavu kabisa, alikuwa yupo katika mtego wake tu, hivyo alikuwa anatakiwa kwenda mdogo mdogo kama hataki vile. Kitendo cha Kathy kusikia Daniel akisema kwamba alikuwa anapaswa kuziweka hisia zake wazi hata kama kwake sio siri, alijihisi kama vile yuko ndotoni. Maana sasa kama kazi ilikuwa imebakia tu kwake, tayari Daniel alikuwa amekwisha kumrahisishia kazi. Kwanza Kathy akajichekesha chekesha hapo, kisha akasema kuwa yeye alikuwa ni msichana mwenye aibu sana. Hakuwa na uwezo wa kumtamkia mwanaume kwamba anampenda na anamhitaji. Utakaa hivyo pasipo kusema hadi lini? Je, kama huyo mtu akiwaiwaje? Daniel alikuwa ameongea kumchokoza Kathy ili hali yeye alikuwa anajua kabisa kama mwanadada huyo alikuwa akimwongelea yeye. Nasi hata hivyo mwanaume mwenyewe yuko na mtu, sielewi nafanyaje. Nampenda lakini naogopa hata kumweka wazi. Oh, pole. Tafuta muda umwambie. Daniel alikuwa ameongea, kisha papo hapo akawa ametoa ishara ya kwamba alikuwa anahitaji kutamatisha maongezi baada ya kudumu kwa muda kadhaa. Catherine alijua hivyo kwamba Dani alitaka wayamalize maongezi, na kwa sababu bado hakuwa anataka simu ikatwe, akaingizia issue nyingine. Dasi, mfano wewe uko na mwanamke wako, alafu akatokea mwanamke mwingine pembeni naye pia akakupenda. Je, utamkataa kwa sababu ya mkeo au utakubali kuwa naye? Swali lilitoka kwa Catherine kwenda kwa Daniel. Daniel kwa utambuzi aliokuwa nao akajua kabisa kwamba bado Catherine alikuwa akiulizia maswali ambayo yalimlenga yeye. Hivyo alikuwa anapaswa kujibu kiujanja zaidi ili kuto kumfanya Catherine afahamu kuwa maswali yake yalikuwa yakieleweka. Ukweli mie nitaangalia. Kama mwanamke atanivutia basi naweza nikamkubalia. Na uzuri kama anajua kwamba niko na mwanamke mwingine alafu naye pia ananihitaji, akakubali kushare, kuna sababu gani mimi kuweza kumkataa? Nitakuwa naye, ila tu anapaswa kuweza kujua kwamba tayari niko na mtu. Daniel alifafanua kiakili sana, akijua wazi kabisa alikuwa anaongea kwa Kathy. Basi binti huyo kuna ambacho alikuwa anakidaka. Lengo la Daniel lilikuwa ni kumrahisishia Kathy kumtamkia kwamba anamtaka. Hilo tu. Kwa kimapenzi na Kathy angefanya mchongo wake uwe katika 50% za kukamilika. Hivyo ilikuwa ni lazima Daniel atengeneze njia ya kuweza kumfanya Kathy ajisogeze kwake zaidi. Hii ilikuwa ni njia yake ya pili. Ya kwanza ilikuwa ni ile aliyokuwa amejaribu kuweza kuvunja urafiki kati yake na Kathy, kisha baadaye kuja kugundua kwamba mdada huyo hakuwa anaweza kukubali kuvunja urafiki wao kwa sababu tayari alikwisha zoeana. Dastan, kwa hiyo kama ni wewe unakubali kabisa kumcheat kilo wako kwa sababu ya msichana mwingine. Kwa nini unakuwa hivyo lakini? Sio kosa mbona, hata dini yangu pia inaruhusu kuwa na wanawake hadi wanne. Hilo sio ajabu. Hebu turudi kwa Marco bwana. Huyu Marco huyu acha nimuite tu mwanaharamu. Maana kila alipokuwa akikaa tu yeye alikuwa anawaza kufanya mabaya tu. Yeye akiwa anashirikiana na mkewe, muda wao mwingi walikuwa wakiutumia kupanga mipango ya kipuuzi, kupora ama kudhulumu mali za watu tu kwa kutumia nguvu ama ujanja ujanja tu wa kiakili. Kwa sasa hivi kitu kilichokuwa kikiwakosesha amani ni juu ya mali za mzee mmoja hivi aliyekuwa na rafiki yake wa muda mrefu. Marco kama ambavyo alizoea kubinafsisha mali za wenzie, hata sasa alikuwa akiendelea kuandaa mikakati ya kuweza kunyakua mali za rafiki yake huyo. Baada ya kufeli kwa jaribio lao la kwanza kutaka kumua Dastan, mtu ambaye alikuwa akiharibu michongo yao kupitia binti yao, walikaa kwenye kigoda tena ili kuweza kuunda mbinu nyingine mpya ya kufanya ili tu kufanikisha kile ambacho walikuwa wamekiandaa. Wao wakiwa wako bize kumuinda Daniel ambaye ndiye Dastan, hawakujua kwamba huyo Dastan pia alikuwa akiwaandalia wao bonge moja la zinga la msara. Hapo ilikuwa ni kama vile anayewinda ajui kwamba naye pia alikuwa anawindwa. Mchezo ulibaki chini kwa chini. Cheza na mimi nicheze kisha tuchezeane. Anatakiwa kufa huyu. Hatakiwi kabisa kuwepo, ataharibu kila kitu. Na yeye akiwepo hakuna kitachoendelea. Marco John alikuwa anaongea kwa ghadhabu katika usemi wake akitumbukiza na tusi la nguoni. Huyu mtu alikuwa ni mzee lakini yeye alikuwa anajifananisha na kijana. Matusi na misemo michafu kwake ilikuwa ni kawaida sana. Kama ungemsikia akiongea ukiwa nje bila kumuona, basi ungeweza kudhania huenda alikuwa ni kijana wa miaka fulani hivi. Kumbe la, alikuwa ni mtu mzima miaka mingi kiasi. Alipaswa awe mstaarabu. Muda huu yeye na mkewe walikuwa wameweka mjadala wa ghafla kujadili kile kilichokuwa kikiwaletea shida. Asikusumbue kichwa.
Kama kina Bada wameshindwa kufanya kazi, kazi utaifanya si wenyewe. Mama Kathy aliongea akimtaja Kibada yule kiongozi wa kikundi chao cha kazi ambaye siku kadhaa aliamua kuacha kazi haramu na kujikita katika mambo yake binafsi. Sawa, tunaweza kuifanya. Issue inakuja tunaifanyaje? Fanyaje? Marco akawa amemuuliza mkewe, maana yeye bado hakuwa na mbinu za kuweza kufanya kumua Dastan. Ndio kwanza alikuwa akitafuta namna ya kuweza kusolve mchongo mzima. Basi bana Bi Laurencia, kama ambavyo roho ya kishetani ilikuwa iko ndani yake, alianza kumpa mumewe mbinu mpya ya kuweza kufanya. Humo na mama alimwambia mume wake kwamba wataka kumuita Kathy hapo nyumbani, lakini ujio wa Kathy ambatane na Dastan. Yaani aitwe Kathy aje na Dastan hapo kwao, kisha baada ya kuja waandae sumu ambayo wangeiweka katika sahani ya chakula cha Dastan. Endapo Dastan angeweza kula kile chakula, baada ya muda kifo ingelikuwa ni halali yake. Du, kwa Marco hiyo ilikuwa ni mbinu tamu kweli kweli. Hata mara moja hakukaa kabisa kufikiria kwamba kulikuwa kuna mbinu rahisi kama hiyo ya kuweza kumua Dastan kwa sumu tofauti na ile mbinu ya mwanzo ya kuweza kuagiza vijana. Ndio maana sikuachi wewe mwanamke. Yaani una akili kama nyonyo. Marco Johnny alibonga akamgea mkewe konga, ishara ya kuweza kumpongeza kwa kuleta mbinu ambayo ilionekanika nzuri na nyepesi kuweza kuitenda. Kabla mkewe hajatamka kitu kingine, Marco akawa ameongeza. Kwa hiyo akija tutamtilia sumu. Akila mchezo kuishinai. Kuishinai, unadhani kwamba hiyo sumu ni ya kitoto? Lakini anakuja na Kathy, huoni kabisa kama Catherine atajua kwamba tumemuua. Marco alikuwa ametoa angalizo, maana ni kweli Dastan alikuwa akija na Kathy endapo kama angelishwa chakula chenye sumu na kisha kumfanya poteze wake, lazima issue ingejulikana kwa Kathy kwamba kuna kitu kama itiliwa kunako msosi wake. Hilo niliona mwenzio. Iko hivi, sumu ambayo tutakayomlisha yule nyang'au sio hizi sumu za kawaida zinazowa papo kwa papo. Tutatumia Sandini poison. Akila kifo kinaanza kumuinda muda huo huo, lakini kufa ni ndani ya masaa 15. Akila sumu haitomua papo kwa papo. Aise, hii mpya jamani. Hivi menyaka hiyo? Huyu mwanamke ni mkonyo kweli kweli. Alikuwa akijua hadi Sandini poison. Hii sumu bana aliyegundua anaitwa Sandini Velma, mtu kutoka huko India. Kazi ya hii sumu ni kuua mnyama ndani ya masaa 15 tu baada ya mnyama husika kuila hiyo sumu. Sandini aligundua sumu ya aina hii kwa ajili ya wakulima ambao walikuwa wakisumbuliwa sana na wanyama wale waharibifu wa mazao mashambani. Ukianzia na nguruwe poli ama ngili kwa jina jingine, nyani wakubwa kwa wadogo, pamoja na jumla ya wanyama wasumbufu walao mazao, basi Sandini ilikuwa imetengenezwa Sandini poison maalum kwa ajili yao. Kama juavyo wanadamu walivyokuwa welevwe, wakaja kugundua kwamba hiyo sumu pia ilikuwa ikifaa kuulia hata watu pia. Tena ilikuwa ni bora zaidi kuliko sumu nyinginezo. Endapo mwanadamu angeweza kuitumia sumu kupitia katika chakula, angekufa ndani ya masaa hayo 15 kufika. Leo Marco jioni alikuwa ameambiwa juu ya hiyo sumu. Kwa upande wake alikuwa haifahamu kabisa. Watu waliokuwa wakiitambua sumu hiyo waliibatiza jina la kafie mbali. Yaani mfano unaweza kula sumu da kufa unaenda kufia Singida. Kuna kazi hapo. Hey. Hakuna ambaye atajua hiyo sumu iliyomuua muhusika. Muhusika atakuwa ameila wapi? Na hilo ndilo ambalo Bi Laurencia alikuwa amewaza na kupanga kutumia sumu ya aina hiyo. Kula atakula hapa, lakini kufa ataenda kufia mbele ya safari. Bi Laurencia alihitimisha kumwelezea bwanake kusifia sumu ya Sandeni. Nimekukubali kabisa kwa plani yako. Hii ni noma. Kumbe mchezo mdogo sana tu, tulikuwa tunajichelewesha tu wenyewe. Bado Marco alikuwa anaendelea kumpongeza mkewe kwa kile alichokuwa ameiongea. Basi hilo likapitishwa bwana bila kupingwa. Simu ikapigwa kwa Catherine, wakampa maelekezo juu ya vile walivyokuwa wakihitaji iwe. Binti Catherine, kwa sababu alijua kuwa walikuwa wakiitwa kwa uzuri yeye na Dastani, hakuwa sababu ya kuweza kukataa. Alikubali kuwa siku hiyo waliokuwa wameitaka afike akiwa na Dastani angefika bila kukosa. Kukubali kwa Catherine kwa Marco na mkewe ilikuwa ni furaha. Hata alipokuwa amemaliza kuongea naye huyo binti, wakaingia kunywa pombe na mwishowe wakajikuta wakiingia kunyandwana kama ambavyo ilikuwa kila siku baada ya kulewa. Daniel taarifa za kwamba alikuwa akiomba ukweni zikamfikia. Hata baada ya kuzipata kukataa. Hakika singeweza kukataa, maana tayari alikuwa amekwisha kuwa mchumba bandia wa Catherine. Kumbuka kuwa awamu ya kwanza ile alimsaidia Catherine kwa kuweza kujifanya kwamba yeye ndiye mchumba wake. Hivyo kule kwa wazazi wake Catherine, Daniel alijijulikana vilivyo kama haswa ndiye ambaye alikuwa anakula tamu ya mrembo huyo mbichi. Dastan, hivi kwa nini tusiwe wachumba kiukweli kweli? Mbona tunaendana? Leo katika simu siku moja Kabla ya kwenda ukweni, Catherine alijaribu kuweza kutumbukiza vok la aina yake hivi kutaka kubahatisha tu bahati nasibu yake kumnasa kijana huyo Dani. Kwa kauli hiyo akacheka kidogo, kitendo kilichomfanya Cathy kuhoji sababu jamaa yetu kucheka. Asiona cheka eti kwa ubaya, hapana. Nacheka nimefurahishwa tu na hicho ulichokiongea. Kwa hiyo ni cha kipuuzi sana hadi kimekufanya ucheke, sio? Catherine kama ameongea akionekana kuchukia kiasi. Kicheko cha Daniel kichukia kama vile ni dharau hivi. Kisha kile alichokuwa amekisema. Sijamaanisha hivyo Catherine. Ila basi tu nimefurahi bana. Labda nikuulize kitu. Umefikiria nini hadi ukaamua kusema kitu kama hicho, Catherine? Daniel alimjibu Kathy kisha papo hapo akamdunga swali juu kwa juu. Angeacha kauli yake na kusema kuwa basi tu alifurahishwa. Kivyote Kathy angeongea kitu. Hivyo kuunga swali juu kwa juu alilokuwa amelifanya Daniel ilimfanya Kathy asiweze tena kuongea kingine zaidi tu ya kutafuta ni nini ajibu kulingana na swali alilokuwa ameulizwa. Kathy bana akashikwa na kitete. Japo swali lilikuwa limenyooshwa, lakini jibu la kuweza kujibu swali hilo kulitamka ilikuwa ni shida mno. Basi acha tu nikwambie ukweli. Lakini please usinielewe vibaya. Kathy baada ya kujiumauma pale mara kadhaa na Daniel akawa amemkazia tu kutaka amwambie lengo la kuambiwa kile alichokuwa ameambiwa na Catherine. Basi Catherine ndipo alipojitoa muhanga na kuamua kuwa kama noma acha iwe noma tu. Akaanza kutiririsha ukweli wote juu ya maisha na maisia ya kutosha aliyokuwa nayo kwa jamaa yetu. Alianza kwa kumkumbusha namna walivyokuwa wamekutana kwa mara ya kwanza pale Manzese. Kisha akamkumbusha pia alivyokuwa ameonana tena kwa mara ya pili kule Kariakoo. Hamu zote hizo bibi Catherine alimuelezea Daniel kwamba japo hakuwa anajuana bado, kijana huyo alijitoa maisha yake tu kumpigania na kumhakikishia usalama wa maisha yake. Sio hayo tu, hakuacha kumuelezea vile ambavyo tangu alipokuwa amefahamiana kwao, jinsi gani alikuwa na msaada mkubwa sana kwake Catherine. Mara zote alikuwa ni mfariji na mshauri katika mambo fulani fulani vya mwanadada huyo. Hivyo Dastani, nashindwa kabisa kufanya moyo wangu usikupende. Umekuwa ni moja kati ya sehemu ya maisha yangu. Natamani niishi katika mikono ya mapenzi yako hadi mwisho wa uhai wangu. Nakupenda Dastan, nakupenda sana. Naomba uwe mchumba wangu halisi kabisa, usiigize tena. Hey, mdada wa watu aliamua kuanika kila kitu chake juu ya hisia zake kwa Daniel. Muda wa kukaa kimya ulikuwa umetosha sasa. Kwa urefu wa yale alikuwa ameongea Catherine, Daniel akikaa kimya kwa muda. Inawezekana alikuwa akitafuta ni jibu gani aweze kulitoa. Lakini yote kwa yote, msisahau kwamba Daniel alikuwa akiunda mazingira fulani fulani vya kazi ambayo ilikuwa mbele yake. Hivyo kuna baadhi ya mambo hakutaka kabisa hata yeye mwenyewe kuweza kuweka ugumu kivile. Kimtindo tu alikuwa akiweka ungangali fulani hivi alafu then analegeza, mambo yanakuwa yanasonga. Kwa ila Catherine kumfungukia kwamba alikuwa akihitaji wawe wa chumba kwake, hakuliona kuwa eti ni kama la ajabu. Maana alikwisha liandaa yeye mwenyewe. Catherine kama alikuwa akipitia tu katika njia zile zile ambazo yeye Daniel alikuwa amezipangilia. Lengo lake lilikuwa ni kumsogeza Catherine karibu yake zaidi ili apate nafasi nzuri ya kuweza kujua mambo ya Marco John pasipo kupata shida yote ile. Daniel kwa namna ya kijanja kama amejifanya kulikataa lile swala alilokuwa amelitaka Cathy, na Catherine akawa amekazana tu kumbembeleza kijana huyo hadi pale Daniel alipokuwa ameonesha kulainika japo kwa kiasi fulani hivi. Dasi, najua kwamba unaye mchumba wako na unampenda, lakini usisahau kwamba hata mimi nakupenda pia. Nikiwa na wewe najihisi faraja sana. Please nikubali. Bado Catherine kama ameendelea kusisitiza kukubaliwa. Basi kwa sababu Daniel hilo la kuwa karibu na Catherine ndo lilikuwa akilitaka, akamwambia binti huyo asiyofuata mpatia majibu tu, lakini kwa wakati huo yeye kama yeye bado alikuwa hana jibu la kutoa. Dani alikuwa na akili. Alijua kama atamkubalia Cathy papo kwa papo, inawezekana dada huyo angejiuliza ni kwa nini amekuwa mlaini kiasi hicho. Hivyo alikuwa anapaswa kuonesha kama vile alikuwa anahitaji muda wa kuweza kufikiria, japo haikuwa hivyo. Baada ya kuwa ameongea na Catherine na kumueleza kwamba asijali angemfikiria ili apate jibu jema la kuweza kumpa, Daniel akalala zake. Katika usiku wa kati, yani usiku ule wa saa 6 na kuendelea, Dani akamepotelea kunako usingizi. Kuna taarifa alizipokea. Yes, ni taarifa ambazo zilikuwa na matokeo ya uzuri na ubaya kwa wakati mmoja. Babake alimjia kama ambavyo alikuwa akifanya mara kwa mara. Daniel tangu ameanza kujiwa na mizuka babake hakuwahi kabisa kupewa taarifa kama za awamu hii. Hakika awamu hii taarifa hazikuwa na mwelekeo wa kawaida. Sawa bana.
Katika njozi, mtaalamu Daniel alikuwa ameambiwa kwamba akielekea kuwa mfu endapo kama asingelikuwa makini katika mambo yake. Maana kuna adui alikuwa akinyemelea uhai wake. Njozi ile hata baada ya Daniel kushtuka kutoka katika usingizi, alitafakari sana akiwa anajaribu kuweza kuitafutia maana ni kivipi alikuwa akielekea katika kifo. Kwa masaa kadhaa ambayo alikuwa akichambua njozi aliyokuwa ameiota, bado hakuna ambalo alikuwa ameweza kulitambua ama kulifumbua. Kile alichoambiwa kilibakia tu kama ambavyo kilikuwa hadi kuna pambazuka asubuhi, hakuna ambacho kilikuwa kimejiweka wazi kwa Daniel. Naam. Ilikuwa ni asubuhi nzuri ambayo kulikuwa kuna kaubaridi fulani hivi cha kawaida. Mida hii asubuhi tayari Daniel alikuwa ameshakwisha kuamka kitambo tu. Tangu wakati ule alipokuwa ameshtuka usingizini hakulala hadi kuna kucha. Hivyo sio kitu cha ajabu kwa yeye mapema kuwa amekwisha amka. Kuamka kwake mapema ilikuwa ni ajiandae kwa ajili ya safari ambayo walikuwa wamepanga na Catherine kuwa asubuhi hiyo waelekee huko. Mpaka najua katika utayari ilikuwa yapata saa 1:30. Mida ambayo Catherine alikuwa amekwisha wasiliana naye kumtaarifu kwamba alikuwa njiani akija kumfuata. Ndio ilikuwa hivyo, ni lazima Catherine amfuate Daniel, maana licha ya binti huyo kuwa na usafiri wake binafsi bado Daniel alikuwa ni muhimu mno katika safari. Hata jambo hilo wazazi wake walikuwa wameshalisisitiza mno. Hivyo ilikuwa ni lazima Daniel apitiwe ndipo safari rasmi iweze kuanza. Catherine hakuchukua muda mwingi, alifika na kumchukua jamaa yetu huyo kisha akasepa naye. Usithubutu kula Daniel, usithubutu kabisa, utakufa mwanangu. Daniel akiwa yuko ndani ya gari ametulia tu huku safari ikiwa inaendelea. Alisikia sauti ya mamake ikiwa inaongea naye. Ilikuwa ikimtazalisha kwamba hakutakiwa kula, maana kula kungempelekea kufa. Alishtuka kiaina, alishangazwa na kile alichokuwa amekisikia. Ujumbe wa sasa ulikuwa umeeleweka tofauti na ule wa usiku ambao alikuwa amezungumza na babake Elias. Mama aliweka wazi kwamba Daniel hakutakiwa kula, maana kama angelikula basi angelikufa. Sasa issue ikaja kwa Daniel. Je, angejua anazuiliwa asile kitu gani ama chakula kipi? Hilo lilibaki kuwa fumbo kwa kijana huyo. Alipaswa chekeche kichwa kuweza kutafuta ni kipi alikuwa anazuiliwa asile. Kimya kimya safari ilikuwa inazidi kusonga mbele. Daniel akaendelea kufikiria ile kauli alikuwa ameambiwa. Dhahiri ilikuwa na sababu ya yeye kuambiwa. Ni kweli alikuwa anapaswa kuwa makini sana leo. La, kama hatakuwa makini basi kulikuwa kuna uwezekano wa yeye kurudi akiwa ni mfu aliye hai. Baba anaonekana kukupenda sana. Ni amesisitiza juu yako hadi nikawa nashangaa maana sio kunisisitiza kula ise. Catherine kama ameongea wakati safari ikiwa inaendelea. Dani aliishia kuguna tu. Hakutoa neno lolote ile, maana akili yake haikuwa katika maongezi ya Catherine. Akili yake ilikuwa mbali ikiwa inawaza kuhusu kauli alizokuwa ameambiwa. Catherine kwa sababu hakujua kama Daniel alikuwa mbali kimawazo, hakuacha kuongea naye mara kwa mara, alikuwa akimuongelesha tu jamaa yetu pasipo muhuni kurejesha majibu. Dasi, mbona kama uko sawa? Naongea na wewe alafu nijibu. Vipi, kuna tatizo mpenzi? Catherine akawa ameuliza kwa sauti kubwa kidogo baada ya kuona kama vile hakuna ambacho alikuwa anajibiwa kwa vyote alivyokuwa ameviongea. Hapo Daniel ndipo alipokuwa ameshtuka na kurejesha akili yake katika maongezi yao ndani ya gari. Ulikuwa unasema? Kwa kudhihirisha kwamba hakuna ambacho alikuwa amekisikia, Daniel aliongea hivyo kutaka kujua ni nini ambacho Catherine alikuwa amekisema. Dastan, jamani, kwa hiyo hujanisikia hata kidogo? Ulikuwa unawaza nini? Au unamwaza mpenzi wako Feti? Catherine Longa akiwa amefananisha kwamba huenda Daniel alikuwa akimwazia mpenzi wa Fatuma, jambo ambalo alikuwa la kweli. Kuna kitu Daniel alikuwa anakiwaza. Alichokuwa amekijibu Daniel juu ya alichokuwa amekiongea Catherine ni kwamba kuna kitu ambacho alikuwa anakifikiria na ndio maana alikuwa kimya na akashindwa kabisa kusikia alivyokuwa akiongea mwanadada huyo. Basi Catherine hakuhitaji kuhoji sana, akamwambia kwamba jamaa sio na mawazo sana, sio vyema kuwa katika hali kama hiyo, kwa maana hata yeye Catherine hakupendezwa nayo kabisa. Basi walikaribishwa kwa furaha, Marco na mkewe akaonekanika wako katika tabasamu. Kwa maneno ya faraja na bashasha waliokuwa wanasikika masikioni mwao kutoka kwa Marco John na mkewe Bi Glodencia, Dastan na Catherine walijisikia amani kwa ukaribisho wa aina hiyo. Naam, walikaribia kunako sebule kubwa ambayo ilikuwa na masofa maridhawa kabisa. Daniel baada ya kukaa kunako sofa akaangaza macho katika sebule nzima kabla ya kumgeukia Catherine na kutoa tabasamu fulani hivi lililokuwa na ujumbe mzito ambao Catherine hakuutambua. Daniel alikuwa ni mwelevu sana. Kitendo cha kukaribishwa kwa bashasha kuliko ilivyo kawaida kulimshtua na kumfanya akili yake aiweke kwa wakweze hao. Tayari kuna kitu alikuwa amekihisi. Vile walivyokuwa akimchangamkia wakwe zake kulileta tafsiri ambayo haikuwa njema kwa Daniel. Akiwa yuko makini katika kuangalia kila kilichokuwa kikiendelea, Kwa macho yake Daniel kama ameshuhudia mazungumzo ya vitendo kati ya Marco na mkewe. Ni kama kuna kitu walikuwa wakielekezana. Kwa hilo tu Daniel akawa amejisemea kwamba atahakikisha kwamba anajua lugha zile za vitendo zilikuwa zinaongelea nini. Marco na mkewe wakiwa hawajui kama walikuwa wakifuatiliwa, wakaendelea tu kupeana mazungumzo kwa vitendo, kuelezeana ishu zao walizokuwa wakizijua mpaka nusu saa ya salamu na maongezi hapa na pale. Daniel kupitia lugha za vitendo kati ya Bi Gaudensia na mumewe, kuna maneno ambayo alikuwa ameyapata na kuyaunganisha na kupata maana iliyokuwa imenyooka. Vipi jikoni kuko vizuri? Naona muda wenyewe ndo huu hapa. Hayo ni maneno aliyokuwa ameyaunga Daniel kutokana na vitendo vya Marco. Hapo nadhani Marco alikuwa akimuuliza mkewe kuhusu chakula ama makulaji fulani fulani hivi ambayo alikuwa akiandaliwa jikoni. Naam, kupitia pia majibu ya Bi Gaudensia kupitia vitendo pia Daniel akawa amepata kuelewa kwamba Bi Gaudensia alimjibu mumewe kwamba atulie tu, mambo yalikuwa yakiwekwa vizuri kule jikoni. Daniel akajua kwamba hapo palikuwa pana jambo sio jema. Kama jambo ambalo walikuwa akiliongea lingelikuwa ni zuri, basi hawakuwa na sababu ya kuweza kutumia vitendo kuliongea. Walipaswa waliseme tu waziwazi. Daniel akawa amezidisha umakini, japo walikuwa wakiendelea na stori za hapa na pale, lakini alikuwa yuko makini mno kuzisoma zile lugha za vitendo. Asa Dastani, mwenzako alishakuleta kwetu, wewe utampeleka mwenzio lini huko kwenu? Au ndo mnachezeana tu? Kwa kuchangamsha maongezi, Bi Gaudensia kama ameuliza swali la kijinga tu kwa Daniel. Daniel kwa swali hilo akachekesha tu kisha akamalizia kwa kusema kwamba zisingekuwa siku nyingi naye pia angempeleka Catherine kwao. Fanya umpeleke bwana, tunahitaji Catherine aweze kufahamika kwenu ili ratiba za ndoa zianze. Bi Gaudensia kama amejikosha. Hakuna hata neno moja ambalo alikuwa ameliongea kutoka moyoni. Ilikuwa ni ile tu kuchangamsha story tu na hakukuwa na chochote kile. Daniel akiwa anajiandaa kuongea kitu kuhusiana na alichokuwa amekisema Bi Gaudensia, ghafla nyuma ya mgongo wa kina Marco na mkewe kuna mtu akaonekanika. Alikuwa ni mama mzazi wa Daniel. Usoni akionekanika kuwa mwenye huzuni sana. Alikuwa jambo la kawaida mtu aliyekuwa amekwisha kufa miaka mingi kuonekana live. Mama. Dani akiwa anataka kuongea kitu kwa mama yake, mama yake akamuonesha ishara kwamba akae kimya. Licha ya kunyamaza baada ya mamaye kumuonesha kidole kwamba akae kimya, lakini sauti ilikuwa imekwisha kutoka na kusikiwa na watu wote ambao walikuwa pale. Si Bi Gaudensia, Marco ama Catherine, wote kwa pamoja wakamsikia Daniel anataja neno mama. Kwa sababu Daniel alikuwa amenyamazishwa asiongee jambo, alishia kutamka mama tu. Hivyo Bi Gaudensia akafikiri kwamba huenda alikuwa ameitwa yeye. Siwajua kwamba mkwe wa kike mwanaume anaweza kumuita mama. Basi Gaudensia akadhania kwamba yawezekana Daniel ambaye wao walikuwa wanamfahamu kwa jina la Dastani huenda alimuita yeye. Cha kushangaza, baada ya Bi Gaudensia kuitikia ule wito kutoka kwa Daniel, hakuna ambacho Daniel alikuwa amekiongea zaidi. Kijana huyo alionekanika kukaza macho yake kutizama uelekeo wa nyuma ya mgongo wa Marco John na mkewe. Marco aliona kitendo hicho na akageuka kutizama ni kipi Dastani alikuwa anakiangalia. Ajabu, hakuona alichokiona. Kijana vipi, mbona unaonekana ghafla umebadilika, kuna nini? Marco John akawa ameuliza. Daniel hakujibu chochote kile, macho yake yalikuwa kule alikuwa mwana mama yake, lakini kwa wakati huu alikuwa amekwisha kutoweka. Yaani alitokea tu chap kisha akatoweka tena. Dasi, una nini my love? Na Catherine akawa ametia neno, na hapo Daniel akawa ameongea kitu kwamba alikuwa yuko sawa tu, sema kuna kitu alikuwa anataka kumuuliza Bi Gaudensia. Akakiona kwamba hakikuwa na maana na ndio maana akaamua kunyamaza. Kabla kitu nataka kuongea, wewe ongea tu baba, hakuna shida. Bi Gaudensia kama ameongea kumtoa wasiwasi Daniel. Lakini Daniel licha ya kuambiwa hivyo akawa amepotezea tu kwa kuambia kwamba ataongea tu, lakini si kwa wakati huo, maana jambo husika halikuwa na maana kivile, lilikuwa la kawaida sana. Pasipo kuelewa, wanafamilia walikubali kupotezea. Wakaendelea na stori za hapa na pale kabla ya Mama Catherine kumuita beki tatu ili alete chakula. Muda ulikuwa ni saa 5 za asubuhi, lakini msosi ajabu ulikuwa tayari umekwisha andaliwa muda mwingi tu. Beki tatu kama ambavyo alikuwa ameajiliwa kwa kazi hiyo, chap akaandaa makulaji mezani na baadhi ya matunda ambayo alikuwa yanafaa kabisa. Kisha alipomaliza akawa amekimbia jikoni haraka kuchukua jagi la juisi ambayo tayari ilikuwa imekwisha andaliwa tangu muda mrefu sana, nalo pia likawa limewekwa mezani kungoja muda wa kunywa juisi utakapofika. Danieli alikumbuka kwamba kwa mara ya kwanza alipofika hapa nyumbani kwa mzee Marco, chakula kilipikwa na kuwekwa katika hotipoti, kisha watu ndipo wakawa wamegawiwa chakula. Lakini leo haikuwa hivyo. Chakula kilikuwa kimeshaandaliwa kunako sahani. Yaani leo chakula kilikuwa kimeletwa mezani sahani moja moja. Kivyote vile kulionekanika kwamba kulikuwa kumepakuliwa kule kule jikoni. Hapa mezani kilikuwa kimekuja kikiwa kipo ndani ya sahani tayari. Danieli kama ambavyo alikuwa amepewa angalizo tangu usiku Jambo kama hili lilimshtua sana. Akajiuliza moyoni ni kwa nini siku hiyo utaratibu wa kuandaliwa msosi haukufanana na ule wa siku ya kwanza. Kidogo na kitu ambacho alikuwa amekihisi kwa hakikuwa sawa. Usifikiri kwamba Daniel hakuwa anajua vile walivyokuwa Marco na mkewe. Aliwatambua vizuri sana kwamba walikuwa ni wabaya wake, hivyo licha ya kuwa bado hakuwa amemjua kama alikuwa ndiye mtoto wa huyo bwana Elias, bado alikuwa anapaswa kuwa nao makini sana. Si kwamba alisahau maonyo aliyokuwa ameonywa katika usiku juu ya kuwa makini leo, maana kama asingefanya hivyo basi angelikuwa ni mfu anayepumua. Bana, chakula kikawekwa mezani, kila mtu na sahani yake. Ukweli makulaji ya leo maandalizi yake hayakuwa ya kitoto. Mavitu yaliyokuwamo katika kila sahani yalitamanisha kuyasosomola. Hakika yalikuwa ni ya kuvutia sana, hata kwa macho tu yalimshawishi mtu kuweza kuyafakamia. Naam, watu wakanawishwa mikono pale tayari kwa ajili ya kuanza kupata kuyashibisha matumbo yao. Wakati yote akiendelea, Marco John na mkewe Bi Laurencia, kwa sababu wao walikuwa wamekaa kwa kuachiana umbali fupi, chini kwa chini kupitia miguu yao walikuwa wakipeana taarifa kuwa sasa walikuwa wanaelekea kufanikisha mchezo. Muhusika Dastan alikuwa akikaribia kujiweka kibra. Usile Danieli, ukila hutochukua masaa utakufa. Usile hicho chakula mwanangu. Daniel wakati akiwa anaweka vyema sahani yake ili achote chakula na kukitia mdomoni, ghafla alisikia tena sauti ya mama yake ikiwa inaongea naye. Bado ilikuwa ikimuonya kwamba asile. Sio tu kula, ila hakupaswa kabisa kula chakula cha hapo nyumbani kwa mzee Marco, maana hakikuwa salama. Daniel alipokuwa ametazama mbele yake, ni kweli alimshuhudia kwa macho yake mama yake akiwa anatilisha machozi huku akiwa anatikisa kichwa, ishara ya kukataa kabisa kwamba Daniel asiwezi kuonja hata chakula kidogo, maana kwake usalama hata kiduchu kwa wakati haukuwepo. Muni akashtuka, akajua kwamba inawezekana chakula ambacho kiliandaliwa leo hakikuwa kizuri kwake. Hajawahi kuonywa juu ya ulaji wa vyakula, lakini hii leo ilionekana kwamba kuna sababu ya yeye kuweza kuzuiliwa si bure. Kwa macho Daniel akamuuliza mama yake ni kwa nini hakutakiwa kula, na mama akamjibu kwamba leo alikuwa ametiliwa sumu, yani yeye Dani sasa hivyo hakutakiwa kula kabisa. Ikumbukwe kuwa aliyekuwa akimwona mama yake Daniel ni Daniel mwenyewe tu peke yake, na hata sauti aliyokuwa akiongea mama huyo alikuwa anasikiwa na Daniel tu, isipokuwa yeye Daniel alichokuwa akiongea alikuwa anatumia ishara ya macho tu na uso kwa ujumla. Baada ya kumwelewa mama yake Bi Gaudensia na mumewe wakiwa wametegemea kwamba Daniel na Dastan angeweza kuchota chakula na kukila, ghafla alichota na kukielekeza kijiko kwa Catherine. Ni kama vile alikuwa anataka kumlisha msichana huyo. Hapo Bi Gaudensia akashtuka, akajua endapo kama Catherine angekula naye kingemkumba kama ambacho kingemkumba Dastan. Maana chakula cha Dastan kiliwekwa sumu. Hey Dastan, usimlishe kwanza Kase, ingependeza yeye aanze kukulisha wewe. Bi Gaudensia aliongea kujaribu kuweza kuzuia kile ambacho alikuwa anataka kukifanya Daniel, kwa sababu alijua msosi wake ulikuwa umetiwa sumu. Akasema yeye mwanaume ndo alikuwa akifaa zaidi aanze kumlisha mwenzi wake, alafu kisha Kathy angeweza kumalizia. Hilo Bi Gaudensia hakulikubali hata kidogo. Akaendelea kumshawishi Daniel kwamba wewe wa kwanza kulishwa na Catherine na sio Catherine aanze kulishwa na yeye. Lakini kweli mama, mwanaume ndiye ambaye anatakiwa kuanza. Acha nilishe tu alafu nitamlisha pia. Catherine baada ya kuona vile mama yake alivyokuwa king'ang'ana na Daniel aanze kumlisha, ilimbidi aingilie kati, maana sasa maneno yalikuwa yamezidi. Mama alisema hivi kisha Daniel akawa amesema hivi ile. Kathy hakujua kilichokuwa kikiendelea, alizani huenda ilikuwa ni ile furaha tu ya familia kujibizana kwa mambo fulani fulani tu ya kimaslahi. Kumbe sivyo, kuna ishu ya siri ilikuwa ikilazimishwa kukamilika. Kwa nini basi usianze wewe? Marco naye alitia neno. Maana muda wote alikuwa kimya akisikiliza tu jinsi mkewe alivyokuwa akijibizana na mkewe Dastan. Ilikuwa ni lazima naye pia awekwe katika upande wa mkewe. Asingeacha kufanya hivyo, kwani lengo lao lilikuwa ni moja, kumuua Dastan kupitia sumu ambayo tayari walikuwa wamekwishaitia katika chakula. Hapana baba, nampenda Catherine sitaki kabisa nile kwanza. Mie kabla yake atakula yeye kwanza, alafu nitafuata mimi. Hata kutugawia pia sahani tofauti tofauti haikuwa lazima, sisi waga tunashare kila kitu. Daniel akaongea kisha kama mtazama Catherine kwa macho fulani hivi ya kusema unacheka tu wakati wazazi wako wanataka kuniua hapa. Hapo ni baada ya kushuhudia vile binti huyo ambavyo alikuwa ni mwingi wa furaha, maneno ya Daniel alikuwa anaongea yakilikuwa anamkosha vilivyo. Mdahalo mwingine ukazuka tena kutoka katika upande wa baba, naye pia alikuwa akimlazimisha Daniel aanze kula. Dakika 5, 7, hatimaye 10 zilikatika, hakuna ambacho kilifanyika. Daniel aliendelea kugoma tu kuanza kula. Basi baada ya mzozano baridi wa muda mrefu, Bi Gaudensia akaona ni afadhali afanye kitu ili kuweza kumwokoa binti asile sumu.
Kwa haraka alimuita beki tatu na kumwamuru aondoe sahani zote za chakula mezani kwa madai kwamba chakula kilikuwa kimeshapoa, maana walipiga stori muda mwingi mno. Lengo la Glenesia kufanya hivyo ilikuwa ni ili kufanikisha kuiondoa sahani ya Dastard ambayo ilikuwa na sumu. Kama singefanya hivyo, Catherine lazima angekula kile chakula cha sumu. Kitendo cha chakula kuondolewa mezani ni dhahiri kweli chakula chake Daniel kilikuwa kina sumu. Na zilipokuwa zimetoka sahani za awali, haukupita muda zikaletwa sahani zingine tena ambazo hizo sasa hazikuwa na shida. Wote wakala chakula huku kama kawaida Daniel na Catherine wao wakionyeshana mahaba ya nje nje. Lengo la wanandoa Marco na mkewe hadi tamati inafika, yani wakati Daniel na Catherine wanaaga, wala halikutimia. Kulishwa sumu kwa Dastani ikashindikana. Maimartha uko upande wake, baada ya kupelekewa picha za Catherine ambazo alikuwa amepigwa akiwa na Bernard, yeye alizichukua na kuzipeleka kule kwa Daniel. Shida yake kubwa ilikuwa Daniel azione alafu akasirike na avunje mahusiano na mdada huyo. Yemai alikuwa akijua kuwa Catherine na Daniel wako katika mahusiano ya muda mrefu, kumbe si hivyo. Picha alikuwa ameziacha pale saluni baada ya kumkosa Daniel mwenyewe. Lakini hakuondoka hivi hivi, alikuwa ameacha maelezo kwamba kama Daniel angefika basi apatiwe mzigo aliokuwa ameuacha. Yaani picha ziko katika bahasha. Kweli Daniel aliporudi, msaidizi wake alikuwa amempatia ile bahasha ambayo ilikuwa na picha sambamba na maelezo mafupi alikuwa ameacha Mai. Kijana huyo alipokuwa amefungua na kuziona zile picha wala hata kushtuka sana. Ila alishukuru kugundua kwamba Kathe alikuwa amemficha kumweka wazi kuhusu bwanake, ila kumbe naye pia alikuwa na mtue. Hilo lilikuwa ni tofauti na alivyokuwa ametegemea Mai. Licha ya Daniel kuona picha za Kathe akiwa na mwanaume mwingine tena wakionekanika kuwa katika mahaba, wala hata kupatwa na chochote, alishia kutikisa kichwa kisha akawa ameingia kunako chumba cha masaji na kuhifadhi hizo picha humo chumbani, akiwa na lengo la siku moja kuja kumhoji Kathe juu ya hizo ili amsikie ataongea nini. Naam, nyumbani kwa Marco jioni kulikuwa kuna tafrani jipya baada ya kushindwa kiulaini kabisa kumua Daniel. Walijilaumu sana. Hakujua ni kwa nini kijana yule alionekanika kuwa na machale ya kutokutaka kula kile chakula. Kama angelikula basi mchezo ungelikuwa umekwisha. Si Marco wala mkewe wote walikuwa wamevurugwa. Mchezo wao walikuwa wameuandaa kwa gharama sana, wakiwa na matumaini ya kufaulu, lakini matokeo yake ni kufeli kwa mara ya pili tena. Hapo hapakuwa na jingine, walipaswa kuweza kujipanga upya, kwani mbinu yao ya pili nayo ilikuwa imeshindikana. Catherine, kitendo cha kutambua kwamba Daniel alikuwa ameamua kumkubali kuwa mwenzi wake kilimfanya awe kwenye furaha sana. Alijihisi raha muda wote. Hapana baba, nampenda Catherine. Sitaki nile mie kabla yake. Ni maneno ambayo alikuwa akiyarudia Catherine wakati yuko chumbani kwake juu ya kitanda. Alikumbuka kwamba hayo maneno alikuwa ameongea Dastan wake muda ule kule kwao. Hakika alimchanganya mno. Kuna wakati alikuwa anajihisi kama vile yuko ndotoni. Dastan, kwa nini nakupenda hivi? Umefanya moyo wangu kitu gani wewe mwanaume? Yaani umenifanya mimi nisijielewe. Ni kwa nini lakini nimekuganda kiasi hiki eti? Haya. Tukutane katika sehemu ya 10 msikilizaji. Tutakuwa tunaendelea na simulizi yetu tamu Kipofu Mpiga Gitaa. Tutakuwa na mengi ya kuweza kuyajua kutokea upande huo. Mpaka hapo sina la ziada katika sehemu ya 9. Huu ni msimu wa pili. Bye bye.